Familia moja ya Maungu, eneo bunge la Voi, Taita Taveta, inalilia haki ya mwana wao wa umri wa miaka 11 aliyebakwa na mwanamume wa makamo. Kwa mujibu wa polisi, mtoto huyo wa darasa la tano katika shule ya msingi ya Marasi alifanyiwa unyama huo Jumatatu saa 7 mchana alipokuwa akienda nyumbani kwa chakula cha mchana.
Hadi sasa washukiwa watatu wamekamatwa na polisi huku uchunguzi ukiwa unaendelea. NTV ilifanikiwa kumnasa mhudumu wa kituo cha afya cha Maungu Modern akiitisha hongo ili aweze kujaza fomu iliyohitajika. Fomu hiyo ambayo polisi tayari wameijaza ilihitaji saini kutoka kwa daktari husika ili iweze kutumika katika kesi ya mwanafunzi aliyenajisiwa. Daktari huyo aliitisha shilingi 1,000 kununua mafuta ya gari lake ili awashughulikie.
Just before you continue, hii pesa ni kazi gani?
Ni kazi gani? Yes, unajua koti iko Voi. Yeah. So
Mtoto wangu ni mdogo, ni mtu wa miaka 11. Nilisikia kusikitika sana kwa sababu huyo mtu alikuwa mtu mkubwa, na vile alimfanya hata alishona hizo stitches mpaka sasa hii uzi bado ako nazo.
Ni kama kuna kiwango fulani cha fedha kinahitajika ndio ikaweze kushughulikiwa hali yake ile alionayo, kwa sababu kujaziwa fomu polisi imefanyika, lakini pale ni lazima kuwe na kiwango ambacho ni kama kinatatanisha.